Kuna wanaume wana comment mpaka unajiuliza, unashangaa kwamba kumbe ndio maana ni mazezeta kiwango hiki mpaka wanashindwa kuleta ukombozi kwa sababu ya kujaa fikra za zinaa. Kuna comment moja hapa, kuna mtu kaongea, Mbarikiwa, unahisi mke wako atavumilia kuwa mpweke? Jiandae kusalitiwa, la sivyo njoo utekwe. Hii nayo ni akili ya mwanaume, yawezekana na familia, na anaongea mambo kama haya mpaka mtu anawaza kuongea mambo kama haya, ujue huyo mtu ni anakula bure au analishwa, ameolewa, ni mwanaume lakini ameolewa, analishwa au ni shoga. Lakini mwanaume mwenye akili timamu kwa wakati tulionao huu hushughulika na mambo haya ambayo tunaona dunia inageuka. Anatafutwa mtu yeyote aliyekuwa amewahi kuzungumza habari za haki. Mtu yeyote aliyewahi kuzungumza habari za haki wakati huu kutoboa kuishi ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani na watu wake wameamua kujimilikisha dunia. Hivyo wanaangalia popote walipo wanaozungumza haki, haki, haki. Hapo wanaweka na mabegi. Hawalali usiku na mchana isipokuwa wamerudi na roho ya mtu. Sikia ndugu yangu, nikwambie kwamba si mjinga, si mpumbavu. Mimi si mjinga na wala si mpumbavu. Kwa mambo magumu niliyopitia, ningeshamsaliti Mbarikiwa kitambo, ningekuwa na akili ya kipumbavu kama ya kwako. Lakini akili yangu inajitosheleza mno. Ningekuwa mjinga kwa mambo ninayopitia, niliyopitia mpaka hapa nilipofika, haujanishika wewe. Mungu kaweza kunisaidia kwa huruma zake pia, ili niweze kuwaambia wanawake wengine kwamba inawezekana ukalielewa kusudi lililo ndani ya mwanaume mpigania haki, mwanaume anayetazama utu wa mtu mwingine. Inawezekana ukasimama naye katika hali zote, hali za dhiki, hali za njaa, hali za machungu, hali za vita, hali za kufungwa, zote unaweza ukapita nazo. Ikiwa unajitambua sawasawa na maandiko haya unayasoma, utasimama upande wa haki. Kwa nini? Kwa sababu unajua mimi hapa sijaolewa na huyu mtu kwa sababu ni mwanaume, atanilisha, atanitunza. Naolewa na mwanaume kwa sababu kuna akili fulani anayo ya kupigania utu na haki, kusimama katika njia za wema na utakatifu. Hizo njia unazipenda njia, haumpendi mtu. Ukimpenda mtu na hela zake utamwacha, lakini ukimpenda mtu na uelewa wake ambao we mwenyewe ulikuwa unauwinda toka zamani, huyo mtu hautamwacha kipindi chochote kile, hata akukimbie miaka 70. Huwezi kujiita mtumishi wa Mungu ikiwa utashindwa kushughulika na mambo yatakayokutambulisha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Ukiangalia nyakati zote ambazo watumishi wa Mungu walikuwepo duniani, basi waliishi wakishughulikia mambo ya wengine, hawakuangalia mambo yao tu. Hawakusimama kuanza kuwahubiria mahubiri ya kuwafariji ili hali wana dhambi. Walisimama, walikemea uovu wote uliokuwa unaendelea. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Lengo la mtumishi wa Mungu kuwepo duniani ni kukemea ubaya, ni kukemea uovu, sio kujiimbisha nyimbo za kusema utainuliwa, utainuliwa, alafu unajua hapo utachukiwa. Hautachukiwa hata siku moja. Lakini ukidiri na tabia ya mtu moja kwa moja, shetani hata kufurahia hata siku moja. Kwa hiyo shughuli ya mtu wa Mungu ni hii, Isaya 1 mstari wa 17. Shughuli Isaya 1:17 anasema kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hapo ndipo watumishi wa Mungu wakijiingiza kushughulika na mambo kama haya, ndio hii inatokea kuwindwa. Kwa nini? Kwa sababu kajaribu kushughulika na mambo ya mtu mwingine. Lakini wewe ambaye unajiimbisha nyimbo tu kwamba yuaja Yesu atakukumbuka, usikate tamaa, mtu analia hapo, kapotelewa na ndugu, wewe unasema yuaja Yesu. Unajipenda mwenyewe. Siku za mwisho watu watakuwa wakijipenda wenyewe. Nini? Wataogopa kukemea ubaya, kwa sababu kadri tunavyoogopa kusema huu ubaya, madhara yake, kwa sababu malipo ya kukemea mabaya, malipo ni kuuawa. Na kuna mitihani mingi sana ya kuvuka. Ndio maana ukuta kuna kufungwa gerezani, kuna kupitishwa kwenye kapu mtumishi wa Mungu ili apone, kuna kupitishwa kwenye njia za ajabu ajabu ili mtu wa Mungu apone, kusudi la Mungu ili liendelee kubaki kwenye maisha yake, kwenye maisha haya, na aendelee kusaidia watu wengine. Kwa hiyo Biblia inazungumza vizuri kabisa kwamba wasaidieni walioonewa. Madhara niliyoyapata mpaka sasa ni mengi sana. Sikia, toka katika mkoa huu kwenda mafichoni, si kwamba ametoka kwa bahati mbaya. Kuna madhara ambayo tumeyapitia hapa nyuma. Kuna vitu ambavyo tumelishwa. Unajuaga wanavyolishwaga watu ni vinini. Kuna vitu ambavyo tulilishwa mimi na yeye na mtu mmoja muumini, tulilishwa pamoja, alafu tulipata madhara. Usipime, nitakuwekea picha hapo. Tuliungua toka nje ya mdomo mpaka kwenye utumbo. Kwa mpaka hapa tulipo tumeishi kwa siku kadhaa tulizonazo hizi. Wewe jua Mungu yuko na anasaidiaga watu na huwa anasikia maombi ya watu. Tumekwenda hivyo, hatari nyingi kadha wa kadha tunazipitia, tumezipitia. Wewe usifikiri naishi sina akili ya kibinadamu. Nina akili zote za kibinadamu kulingana na mazingira haya nilionayo. Mtu anaamua kufanya ama kukuathiri, anaondoa huyu mtu, anaondoa mtoto, anaondoa huyu, anaondoa huyu. Wewe usifikiri anaondoa huyu mtu anakuwa anabaki vile vile. Hapana, habaki vile vile. Huyu mtu anakuwa na maumivu mengi sana. Ikiwa tumepoteza vitu vingi sana tukiwa tunasimama na jina la Kristo, jina la Kristo ni wema. Ikiwa tumepoteza vitu vingi sana, inakuwaje tushindwe kusimama tukiwa tumebaki wenyewe? Kwa hiyo tokana huyu anaenda mafichoni, anakimbia, mwingine huyu anabaki, anashughulika na mambo ya kimungu, kuendelea kukataza ubaya, kwamba kile usichopenda kufanyiwa usimfanyie pia hata mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ukimfanyia vibaya mtu mwingine, na wewe iko siku yatakugeuka. Wanadamu, ni wakati tu huu unaweza ukala chakula, ni wakati kama huu unaweza ukaweka stiki mdomoni, ni wakati huu ambapo unaunga mkono uovu, unaweza ukala ukafurahi, lakini mwenye akili yeyote hawezi kufurahi udhalimu unapoendelea hata kidogo. La sivyo tuchukue haya maandiko tu yatupe. Ndio maana unakuta Mbarikiwa hashughuliki na mtu, anashughulika na ubaya ulio ndani ya mtu. Angekuwa anashughulika na mtu, angeshamchukulia hatua kwamba namshtaki huyu, lakini anasoma haya maandiko, baba zake walifanyaje, waliishije. Ndio maana unakuta anampenda sana Paulo. Kwa nini anampenda sana Paulo? Anapenda sana njia za Paulo, vile alivyopita. Ndio maana unakuta naye katika kuathirika kwingi, machungu mengi ya kupatikana na mateso makali yapo yamempitia, sijui kufungwa yamempitia, kupitishwa kwenye kikapu yanapita, sijui kufanyaje yanapita, mengi yanapita kwa sababu ya injili kama zile za kina Paulo. Na baadaye Paulo alikuja kuuawa.
Sasa nazungumza nini? Kwamba mtu wa Mungu hayuko kwa ajili ya mapambano, yuko kwa ajili ya mapambano na uovu. Mtu yeyote aliyebeba uovu, ikiwa utamkemea huyo mtu hatafurahi hata kidogo. Ndio maana wanavizia hapa usiku na mchana, tunawaona wanakuja wanachungulia kwenye madirisha kama walivyoenda kwa mama yake Polepole. Wanakuja na hapa wanachungulia kwenye madirisha, wanapita kushoto, wanapita kulia, wanaenda huku, hawalali, hawakai majumbani mwao, hawakai walikopanga, hawakai walikofikia, hawakai walikofikia. Wanaenda tu kwa muda, lakini muda mrefu wanazunguka zunguka ili waipate roho. Sasa sikia, haumpendi mtu kwa sababu ni mtu, unampenda mtu kwa sababu ya mtazamo. Ayubu alipatikana, tunasema jamani, tuwe kama Ayubu. Ayubu alifanya mambo mengi mazuri. Ayubu alipitia mateso, lakini Ayubu hakuzungumza neno uongo. Msome Ayubu. Ayubu alipitia mateso na maneno mengi aliongea vingi. Ni yule yule Ayubu anayesema kwamba na ilaaniwe siku niliyozaliwa, na iwe giza. Omba Mungu uwe na hali hiyo ya kawaida, lakini ukiomba Mungu pitie kama hali tunazopitia wengine, hata kuishi kwako itakuwa ni kazi sana. Kuathiriwa, nimekwambia tuishalishwa vya kulishwa tayari. Mpaka hapa tulipo ni Mungu tu aliyetusaidia. Kama mimi mwili tayari ushapigwa, siwezi hata kusonga ugali. Tayari unaweza kuishi na mwanamke huyu, siwezi hata kusonga ugali, siwezi hata kuinama kufua nguo, siwezi kufanya lolote. Nimepigizwa huku na kule, nimeachiwa mdomo tu wa kuongea hapa. Ayubu sura ya 29 na mstari wa 12. Ni Ayubu ambaye alikuwa akiongea wakuu wananyamaa kwa sababu ya alivyokuwa amefanikiwa. Lakini leo hii Ayubu anakuja kulia kwa sababu ya magumu yote yanayompata. Anasema, kwa sababu nalimwokoa masikini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Yaani yeye Ayubu utumishi wake aliwekeza kwenye kusaidia watu. Hakuwekeza kujiimbisha vinyimbo vya faraja. Hakujiwekeza kujihubiria mahubiri ya utakuwa kichwa. Alijiwekeza kumwambia mtu uhalisia na kumsaidia na kusimama naye wakati wa machozi. Na hakuna kitu ambacho adui anachukia kama ukisimama na mtu ambaye anampiga. Adui anataka anapompiga mtu mwingine na wewe mpige. Ukijaribu kuingia kumsaidia huyo mtu na wewe unapigwa. Lakini mtu wa Mungu yuko hivyo toka enzi na enzi. Anasema, kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Sio kwa sababu alijiimbisha vinyimbo vya furaha vya kufariji. Alikuwa sehemu ya uwajibikaji. Anasema kwamba nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha, na alijivika haki ikanifunika. Adili yangu ilikuwa kama joo na kilemba, na alikuwa macho kwa kipofu, na alikuwa miguu kwa aliyechechemea, na alikuwa baba kwa mhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua na aliichunguza. Hata mtu asiyemjua alijaribu kuiongelea, kuiangalia na kuifuatilia na kuichunguza. Anasema, nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Alishughulika hapa, akapokonya mawindo kwenye mdomo wa mwovu. Wewe fikiria mtu kapewa tonge la kwamba ili tonge hili bwana liwe limekonda au kubwa, ili tonge bwana, naomba ukamchukue mtu fulani umteke ama umuue huyo mtu, hilo tonge wewe utoke ukampokonye, uangalie hasira vile zitakavyokuwa juu yako. Kwa hiyo mazingira mengi sana watu wa Mungu ambayo tuko nayo, sijatamani sana niongee sana leo, sijatamani niongee sana, Nimetamani watu wa Mungu wanaosimama katika kweli, Mungu anawaona, wanaosimama katika haki, Mungu anawaona. Simameni imara katika nyakati mbaya hizi na mbovu. Mungu aliwaamini kawaweka. Vyovyote mlivyo, iwe mmeshushwa kwenye kapu, iwe mumeshushwa sijui kwenye nini, kama Paulo alivyoshushwa, vyovyote iwavyo, popote utakapokuwapo, maneno yoyote ambayo watumishi wa Mungu walisimama kwa ajili ya kukemea ubaya ni maneno muhimu sana kwa ajili ya taifa ama kwa ajili ya dunia, na ni maneno muhimu sana kwa sababu yanajenga uimara wa amani kuliko ubaya. Ukiendelea zaidi unaleta uharibifu wa amani. Mtu anakuwa hana amani, anakuwa ametulia tu, ila anaumia. Siku akiinuka akienda kufanya ubaya, anaweza akaenda kufanya ubaya. Mtu wa Mungu yupo kwa ajili ya kuondoa hicho kidonda, kumfundisha mtu kwamba ubaya utazaa ubaya, acha ubaya. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ameacha kabisa. Huku mbele unajua ni amani na itakuwa ni amani kuliko hivi nilipo hapa nilipo. Nalia, nalia, nimebaki kama mama mgumba ambaye sijawahi kuzaa. Nalia, watoto wangu wa hiari hawapo. Nalia, mume wangu hayupo. Alafu mtu mwingine anakuja anakufinyirizia kwamba usilie, tulia, usilie, usilie. Ukilia tu nakufinya. Hivi pana uhai hapo? Mwili wangu wenyewe usiku kucha nalia nao, hali yangu nalia nayo. Anakuja mwingine, usilie, tulia. Mimi kulia kwangu ni kukukataza ubaya. Usiwaze, usipange kufanya ubaya dhidi ya mtu mwingine, kwa sababu hata wewe ni binadamu. Kuna wakati yatakuja kukufika, haijalishi una ngazi ipi ama ukoje, yatakufika. Dunia ni mzunguko, dunia ni mduara. Kufika yanafika, ni wakati tu. Kwa kuna wakati sisi tayari tushafikiwa, na wewe pia kuna wakati utakuja kukufikia. Ndio maana mtumishi wa Mungu yupo kwa ajili ya kupiga kelele, huko ni hatari, usiende, simama. Yote katika yote, mimi niseme kwamba Mungu ni yeye yule jana na leo hata milele. Jua kwamba wale wote mnaochungulia kwenye madirisha, kuwaona tunawaona vizuri kabisa, si kwamba hatuwaoni. Hata sio kuchungulia tu, hata walioingia sio kwamba hatuwaoni, tunawaona. Iko siku Mungu ambayo atakuja kujidhihirisha macho makavu. Acha nilie wakati huu, acha niomboleze wakati huu, acha niwe mpweke wakati huu, na kwa mpweke kwa sababu ya kusudi jema la Mungu ambalo Mungu kaweka ndani ya mtumishi wake. Nimeamua, nimekusudia kuyaishi yale yote aliyoyafundisha. Kwa hiyo ule upweke ule usifikiri ni upweke wa kwenda kuzini ambao unauwazia wewe. Kwa hiyo acha fikra potofu kwenye maisha yako. Ndio maana tutakuwa na taifa dhaifu sana ikiwa linawaza zinaa tu. Ukiwaza zinaa tu, ndio maana Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ikiwa unawaza zinaa tu mpaka kuanza kuandika comment, utasalitiwa. Mbarikiwa, utasalitiwa. Umemwacha mke wako mpweke. Mpweke, Mungu yuko wapi? Mpweke, matendo mema ninayoyaishi yako wapi? Mungu aliyenishika nyakati ngumu yuko wapi? Wewe ulikuja kukaa na mimi mzee alivyokuwa gerezani, Mbarikiwa alivyokuwa gerezani, ulikuja kukaa na mimi? Kwa acha maneno ya kijinga na ya kipumbavu.